Hii education itakuja kuumiza watu. Ati itakuja kuumiza president mwenye ataingia mwingine. Venye free education iliumiza watu. Venye hii free yenye tuliletewa na Kibaki. Lakini wacha nikwambie Ruto, umeamua kuguza penye wembe haifai kuguzwa. Tunasemanga wembe ni ule ule, lakini umeikata, umeiguza penye haifai kukatika. Juu Ruto umeamua kutolea wazazi wetu masomo ya bure kama sisi Gen Z. Juu tunakusumbua sana sisi ma Gen Z, umeamua kutuguza penye hatufai kuguzwa. Umeamua kuguza watoto wetu wenye tunasomesha na hii free education yenye tuliletewa na Kibaki. Umeamua kuitoa. Ukaamua kwanza kuguza kwa ma university, ukaondoa zenye tulikuwa tunaletewa hizo help, ukaziondoa. Sasa ukakuja ukatuendelea kutupunguzia hivyo. Sasa ndio umeshafika tena kwa primary. Bado tena unataka kutuondolea nini? Basari unataka kuiondoa. Ruto, mimi nashangaa kwa masomo unataka nini? Masomo unataka nini? Na ninaona bado machopa ndio mnaendelea kuingia nazo. Mkidanganya watu kwa hizi machopa. Mkidanganya watu ati mna empower wazazi. Mna empower nini? Na hakuna kitu yenye tunaona zikiempower. Hizo pesa zenye mna empower nazo zenye mnasema hakuna pesa, pelekeni kwa hizo shule. Pelekeni kwa shule ndio watoto waweze kusoma. Kwani watu wenye wanaendelea kuwa wengi, watu bado wanaendelea kuzaana. Nini? Ushuru bado inaendelea kuwa nyingi. Hiyo kitu inatosha sana watu kuendelea kusoma. Si kuweka kwa tumbo zenyu na mwendo kuna machopa milioni ya machopa. Kujifikiria tumbo zenyu. Bado hao ma MP wanaweza katwa mshahara zao zipelekwe kwa shule, watoto waendelee kusoma. Si kujiweka kwa tumbo zenyu nyinyi. Mnaweka kwa tumbo zenyu. Kwanza we Ruto, we mwenyewe wewe ni kupima, unapima hao watu sana. Pesa ziko. Kama tungekuwa tunafinywa, kama tungekuwa tunaendelea kufinywa venye wazazi wetu, kama tungekuwa tunafinywa na Uhuru venye saizi kuna tufinya, sio maisha ingekuwa wapi? Wewe unataka kuweka pesa kwa mfuko wako uendelee kuikula. Finya wa Kenya, lakini jua miaka ni jamo tu. Umebakisha mwaka jamu uende. Hautaendelea kutukula hivyo. Venye unatukula, bado hizi pesa unaendelea kukula. Marsabit, hapo ukienda Marsabit, watoto wanasomea bado chini ya miti, hawajawahi shughulikiwa. Saizi niambie wazazi wao wana pesa ya kuwasomesha. Wana pesa ya kuwasomesha, watasomeshwa na nini? Sasa wenye wanasomea chini ya mti, juu hata madarasa uchumi ya Ruto imeshindwa kutengeneza. Huyu Ruto ameshindwa kutengeneza hizo madarasa huko Marsabit, Isiolo. Hata hapa Murang'a kuna places zingine watu wanasomea chini ya miti, wajashughulikiwa bado. Lakini Ruto bado unaendelea kutoa masomo za bure. Masomo za bure unaendelea kutoa. Sasa imagine watoto wenye wako Kadabu, wenye wana pesa za kusomeshwa, wenye wana pesa za kusomeshwa, kutakuwa aje? Hao wazazi wana pesa za kusomeshwa, kutakuwa aje? Tuambieni ukweli. Ruto unataka wajinga wakuwa wengi sasa. Imagine werevu wenye wako Kenya wana kazi, wakiungana na hao wajinga, kutakuwa aje? Kenya itakuwa imefika wapi? Imagine hiyo kitu. Hao wajinga wenye watakuwa na shule, watakuwa wamesoma, alafu na werevu wakiunganishwa, kutakuwa aje hii Kenya? Kenya itakuwa wapi? Wachana werevu waendelee kukua. Tunataka uwerevu, lakini wewe unataka kumaliza kila kitu. Ukaingia kwa SHA, ukaingia kwa nini? Kwa watu wagonjwa, ukaanzia kutuambia mambo ya SHA sijui nini. Sasa ndio hiyo umeingia kwa education. Wewe unataka kunyonya, kunyonya, kunyonya. Ni kunyonya, kunyonya. Sijui ni kwa kona gani ingine utaingia. Wewe unataka ukule kila pahali.
Ako karibu tuseme tutengeneze.
Sasa kitu ingine tena unataka kukuja kuanza kutukula. Sisi watu wa mjengo, najua utakuja uanze kutudai. Ati hiyo 500 yenye nalipwa, lipa as the sijui lipa as what. Hiyo ujinga najua utaileta. Ruto, najua kila kitu yenye unapanga hii Kenya ni kukula, kukula, kunyonya, kunyonya. Penye wewe unaona tu penye unaweza toa unataka. Hiyo ndio kitu yenye unataka. Kwa masomo unaona unaweza nyonya, ukasema wachana hii yenye ilikuwa inapatia no free, wachana niichukue. Free education ukaiondoa. Hizo subsidy zote unataka kutuondolea, ziondoe. Lakini nakuambia Ruto, na sikupromise hapa, kama utapita hiyo kiti better nikufe. Better nikufe mapema niende futi 6. Siwezi taka kuona ukiongoza. Siwezi kuwa nasomesha mtoto wangu na shida saa hizi na tena bado unaendelea kutuongezea masomo zaidi. Unataka kuongeza pesa nyingi. Hii pesa kidogo yenye nalipa hapa primary saa hizi, Unataka kuniongezea. Unataka kuniongezea zaidi. Ile kidogo yenye naitishangwa 200 za tuition. Unataka saizi kuniongezea mambo zingine zaidi zaidi. Uendelee kuniumiza. Na kuambia ukiendelea kumaliza education na kuambia utaenda ukizeganga kwenyu Sugoi. Sugoi nakuita na nakuambia uta rest in peace huko Sugoi. Hakuna kitu yenye utatusaidia nao kama wewe. Sijue wewe hata huwezi kuwa president. Kwa mdomo uko sawa, lakini kufanya matendo ni ngumu. Mdomo uko sawa sana. Unajua kuongea kwa mdomo.
Anatenga sana.
Eh? Kutenga unajua kuzitenga. Niliona kwa mdomo hata bibi yangu labda unaweza enda umuingishe box.
Eh?
Juu hizo midomo zenye uko nazo. Ruto, mi hakuna haja nikudanganye. You have a good mouth but you are not a leader. You are not a leader. Leader ni mtu mwenye anajua venye wazazi inafaa ikue, venye unafaa uangalia wa raia. A leader ni kama Kibaki. Unajua Kibaki venye alifanya, na hiyo maendeleo ya Kibaki ndio unataka kumaliza. Maendeleo ya Kibaki ndio unataka kuacha kama umeimaliza. Sisi hatutalia. Hatutalia. Umeona hii generation inakusumbua. Hii generation sana inaitwa Gen Z inakusumbua. Sasa Alpha, unataka kumaliza kitu inaitwa ya Alpha. Unataka kumaliza education of Alpha. Hautaki hao maalpha wakuwe venye tuko. Lakini wacha nikwambie hata hao maalpha bado kwa maiti ni wakali. Si venye sisi ma Gen Z tuko. AI imekuja. Na AI ni lazima itasumbua. Na AI imekuja na maalpha. Ma Gen Z sisi tumekuja na technology yenye imekuwa. Lakini AI iko. Na AI ni lazima isumbue. Na alafu kitu kingine Ruto nataka nikuambie. Najua unakuja hii Central.
Mwambie, mwambie.
Hii Central unajua unakuja.
Mwambie, mwambie.
Na ninajua unajileta.
Bedroom.
Najua unajileta.
Ile bedroom.
Unajileta kwenye ufai kukuja. Na ninajua unakuja next month.
Anafanya nini?
Unakuja next month hii Central. Unakuja tena ututegee venye ulitutegea.
Ni moto wa shia.
Eh? Najua ulikuja kututegea na tumechoka kutegewa. Najua utakuja ututegee barabara ya nyoka nyoka tena. Ututegee Kiharo. Uende tena utege Kiharo kule. Udanganye wazazi wetu venye uliwadanganya. Hiyo kitu tumechoka nayo. Kama watu wa Central tunachoka na wewe kutudanganya danganya.
Anakuja Biblia.
Na ma MP wenye wanafuata huyu mtu nawaambia mtalia kwa futi 6.
Wabie, wabie, wabie.
Wabie.
Mimi nawaambia mtalia kwa futi 6.
Wabie.
Na walia mtalia kwa futi 6. Mimi nataka mtu mwenye anajua mwananchi analilia nini. Eh? Najua mjajua mwananchi analilia nini. Nyinyi mnajiona tu mnaenda kushughulikia tumbo zenyu. Hamjajua mwananchi anapitia nini. Nyinyi mnataka kukaribisha huyu mtu akuje atudanganye.
Kimani Ichung'wah.
Aendelee kutudanganya. Kwanza wewe Kimani Ichung'wah wewe. Wewe Kimani Ichung'wah wewe. Wewe ndio unaekagwa kwa mifuko. Na nilikwambia utaendelea kuwa ng'ombe.
Mane kimano.
Ng'ombe ya maziwa.
Utaendelea kuwa ng'ombe ya Ruto. Na nilikwambia utaangalia Sugoi.
Kimani kimano.
Juu hakuna kitu yenye mnatusaidia nayo.
Mwenzako aongee.
Ruto, hakuna kitu yenye unatusaidia nayo.
Unamchochea nini na wewe? Wewe si mtu wa serikali.
Juu kitu yenye inatusaidia sisi tunataka mtu mwenye anajua kama watu wa mlima.
Hiyo kura yako tutakunyonya. Oh, unaongea naye.
Kahawa, saizi kahawa imeanza kukatwa.
Malizia amemaliza.
Majani chai saizi tunalia, hatukuwa unalipa wazazi wetu kwa M-Pesa. Uko unawalipa through M-Pesa.
Malizia, malizia.
Eh? Utakuwa unawalipa through M-Pesa. Through M-Pesa aje?
Juu M-Pesa.
Unalipa aje wazazi wetu through M-Pesa?
Malizia, malizia.
Na tulikuwa tunaendea kwa nini? Kwa kampuni. Kwa hizo kampuni ndio tulikuwa tunajua zinatulipa pesa zetu tukipeleka pesa pale. Lakini nyinyi hamtaki kuona kitu kaa hiyo. Nyinyi mnataka wazazi wetu muendelee kuwalipa kwa M-Pesa ndio muwaibe venye mnaiba kwa education, venye mnaiba kwa masomo. Ndio hivyo ndio mnataka. Kimani Ichung'wah wewe ng'ombe wewe. Jua ndio unapitishaga hizo ujinga. Wewe ndio majono ikipare hivyo unataka kupitisha hizo ujinga. Hizo ujinga unataka zipite. Eh? Wewe unataka kuzipitisha hizo vitu. Jua hutaki kushughulikia uone mkulima wa Central anapitia nini.
Ongea hata sisi tuende.
Eh?
We.
Mkulima wa Central anapitia nini?
Angekuwa malizia.
Na ninakuambia kitu moja. Ruto ukikuja hiyo ujinga usituletee. Kuja uongee fakti za ukweli. Na hiyo mambo ya kukuja kututegea mabarabara. Najua ulitutegea nyoka nyoka. Nyoka nyoka ijaisha.
Snake snake.
Eh? Tena ukakuja ukatutengea nini Meru Road.
Ya mbuzi mbuzi.
Haijafanyiwa kitu. Tena ndio hiyo Marua Road.
Ya jaba jaba.
Marua Road haijawahi isha.
Ya jaba jaba.
Eh? Bado ndio hiyo Gakoi, barabara ya Gakoi haijawahi fanyiwa kitu hata trakta kufika hapo.
Ya jaba jaba.
Eh? Na wewe bado unajiita you are a president.
Mwatie kidogo.
Tunakuambia endelea kujileta, lakini ni pesa zako tunakula. Hakuna kitu kingine.
Asante.
Na utakuja ututegea na namba yangu ni 07 98
Ah.
Ah.
04 25 04. Na mimi nakuambia Ruto ni one term.
Ni mingi, ni mingi.
Mkiona Kindiki, hatutaki hiyo mambo yenyu mzege, hatuwanako.
Na sasa umepeana.